Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sadaqa al-Mustafa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, palitangaa maneno, yalienea maneno kwamba kuna wengine wamehamia katika mji wa Madina, lengo lao sio hijra kwa ajili ya Mungu na Mtume, bali wengine wamekuja kibiashara na wengine wamekuja kwa ajili ya ndoa na kadhalika. Kama Imamu At-Tabarani yeye anaeleza, akieleza kisa cha mtu aitwaye Muhajir Ummi Qais. Yeye alikuja Madina kwa lengo la kumuoa Ummu Qais. Maneno yale yalivyoenea, ikawa kama kuna maneno ya chini chini, kuna wengine wamekuja huko hawakumkusudia Mwenyezi Mungu. Basi taarifa zile zilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Mtume akasema maneno haya kama muongozo, innamal a'malu binniyat, hakika si jinginelo mambo yanakamilika mpaka kufika mahala kwamba sasa anatakiwa mtu apewe thawabu kwa kile kitendo alichokifanya, basi ni kwa kuambatana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si jinginelo kila mtu analo moyoni alilolikusudia. Alafu mwisho akachanganua akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yoyote aliyehamia katika mji wa Madina lengo lake anamkusudia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atapata malipo kwa ile nia yake. Na yoyote wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, inawezekana mwingine amehamia katika mji wa Madina ili apate maisha mazuri, ama kwa sababu ya kibiashara, ama kwa sababu nyingine, au imra'atin yankihuha, au mwingine amekuja Madina kwa lengo la kumfata mwanamke ili amuoe, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, maana atalipwa kwa lile alilolikusudia ama lile alilolihamia katika mji ule. Wanachuoni wanasema ama wamethibitisha kila kitabu kinachohusiana na sheria, halafu kitabu hiko kikawa ni cha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Bulughul Maram, au vile ukitizama kitabu cha Imamu Nawawi Arbaun Nawawi, au ukitizama katika Riyadhus Salihin, ukitazama kitabu kingine kinaitwa Al-Adhkar cha Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, utaona hadithi ya kwanza watakayoiweka katika kitabu wataiweka hadithi hii, innamal a'malu binniyat, kwamba maana yake, makusudio yake, wanachuoni wanasema maana yake huwezi chochote unachokifanya lazima ukikusudie. Na watu wa sheria wao wanasema moja kwa moja, ibada yoyote sharti yake lazima iwe binniya. Kila ibada yoyote bighairi nia sio ibada. Ili iwe ibada sharti yake lazima uweke nia. Na wanasema ndiyo tofauti, alfarqu baina alibada walada. Ibada ili iwe ibada sharti yake lazima utie nia. Kama hujatia nia unafanya mazoezi.
Kwa hiyo kama una swali basi utakuwa unafanya mazoezi. Sharti ya sala lazima useme usalli fardha salat adh-dhuhri, usalli fardha salat al-isha, usalli bighairi niyya, hiyo swala ni batil. Maana yake unafanya mazoezi. Kwa hiyo na hata hii ibada yetu ya saum nayo sura yake iko hivyo, na utaratibu wa muda wa nia ya saum ni baada al-maghrib na kabla tulu' al-fajr, kubaila tulu' al-fajr ndio time ya nia. Na nia inawezekana watu wakapata tabu, labda useme maneno ya Kiarabu, Kiarabu kitakuwa ni tabu kidogo, basi hata ukisema Kiswahili tu, lakini ujue unasema nini basi, na inapita pale moyoni kwamba nimenuia kufunga faradhi ya Ramadhani kesho. Tazama maneno yalivyokaa, nimenuia kufunga faradhi ya Ramadhani kesho. Kwa hiyo maneno haya ukiyapitisha kwenye moyo wako, si lazima kwamba lazima ufanye nutq, uyatamke atalaffuz. Ijapokuwa katika baadhi ya wanachuoni wanasema atalaffuz binniya sunna. Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, Imam Shafi'i yeye anasema kuitamka ile nia ni sunna, lakini wengine wanasema nia mahala pake ni moyoni, hata ukiipitisha tu fil qalb yakfi. Na ndiyo hasa, na wenyewe wanasema sharti kama utaitamka nia halafu moyoni mwako kuna habari nyingine, basi hiyo si nia. Sharti wakati unaitamka hata bi ghairi sautin, ikawa inapita fil qalbi, inapita moyoni taratibu, hiyo ndio nia. Kwa maana hiyo wanachuoni wanaeleza saum ya Ramadhani lazima uilalishe, lazima uilalishe, yani almabith binniya, uilaze nia usiku. Maana ukikurupuka umelala umesahau kutia nia, ukakurupuka unaikuta alfajiri, sikio utaambiwa tu kisheria upumzike, yani maana yake utajizuia, lakini ujue unadaiwa hiyo. Kwa ndio maana wazee wetu wao kwa hikma zao walizokuwa nazo wakatuwekea wao utaratibu, japokuwa hiyo nayo ina migogoro, maneno yamekuwa mengi, lakini wao wameweka kwa maana, kwa sababu mambo yenyewe mchanganyiko, na nyinyi mnajua Ramadhani ikifika tunakuwa na watu wengi wengi. Kwa hiyo basi lazima tuwakumbushe kumbushe. Ndio maana imamu hapo utamsikia na waitu sauma ghadid ana ada, ni kusaidia, lakini kisheria ni vyema wewe mwenyewe ukawa umejua hili kwamba nia lazima iwekwe kabla alfajr, na hiyo ndio itakuwa imekuwa ni ibada. Kwa hiyo ni jukumu letu kila mmoja wetu kwenye ibada yake yoyote, ili iwe ibada, sharti yake aweke nia. Kama sio nia, basi hiyo maana yake sio ibada. Hayo tena ni mazoezi unajizoesha tu mwenyewe. Lakini ili uweze kupata thawabu, sharti ya kupata thawabu basi lazima uwe unaweka nia, iwe kwenye swala, iwe kwenye saum, iwe kwenye kila kitu. Ni vyema ili iwe ibada, tia nia. Na ukisoma katika Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, katika hii hadithi alivyoipanga na hizo hadithi, anakusudia kwamba kwenye nia ndo kunaweza kuleta ikhtilafu baina al-ikhlas war-riya. Yani ukitia nia ndo utajua kwamba hapa unafanya kwa ajili ya nini. Kwa maana kama utakuwa hujaweka nia, maana yake itakuwa haijulikani umefanya nini. Kwa hiyo kile kitendo cha kukusudia unapotoka nyumbani kuwa unakuja msikitini kuswali isha, hiyo ni azma, unaazimia. Lakini ukifika ukisimama hapa, sharti yake ulete nia. Kwa hiyo kuna tofauti ya azma wa nia. Kuazimia, utaazimia toka huko na toka huko na kuja msikitini umeazimia. Lakini ukifika pale kwenye qullatain, alaika binniya fil wudhu. Azima, sio kwamba kwa sababu Mungu mwenyewe anajua mimi nakuja hapa kwa ajili ya kutia udhu. Wewe sio. Sharti yake lazima uweke nia. Kwa hiyo Allah Allah, kila mmoja wetu lazima aweke nia. Bighairi nia haiwezekani. Na hapo ndiyo kwenye ikhlas. Na ikhlasi, tofauti ya ikhlasi na ria. Utajuaje kama mimi niko kwenye ikhlasi au nipo kwenye ria? Hili nalo ni jambo muhimu kidogo, kwa sababu vitu vyote hivyo viko ndani ya moyo. Utajuaje huyu mimi nafanya jambo kwa ikhlasi?
Au nafanya kwa ria. Wanachuoni wanatufundisha, wanasema ukiwa unafanya ibada yoyote halafu unataabika kwenye ibada hiyo, take care, kwa sababu wewe utakuwa hauko kwenye ikhlasi. Lakini ikhlasi iko kwamba ukifanya, mfano umekuja msikitini unataka kuswali, mara unasikia nyonga imefanya nywi, sio lazima usimame. Unaona, kiikhlasi unakaa kiti kama hivi umeweka. Si jamani, naeleweka vizuri? Ndio tofauti ya ikhlasi na ria. Lakini unasimama hivyo hivyo huku unajiumiza, uko kwenye ria. Kuwa makini ili uonekane mcha Mungu sana mpaka unadondoka. Unafuata nini? Pumzika basi hata nyumbani, swali huko huko nyumbani, haina neno. Sio lazima unakuja hapa na magongo. Pumzika, fanya mambo yako nyumbani, ukimaliza utakuja. Swala zingine zinakubalika huko bighairi waswasi. Kwa hiyo tunajitakiwa lazima tujikinge na hilo swala la nia, Allah Allah na nia. La mwisho tunaeleza utaratibu wa swala ya tarawih. Swala ya tarawih inaanza hapa. Kwanza swala kawaida tunaanza saa 2:30 swala ya Isha. Pakimalizika dakika 15 swala ya Isha, tunaanza na dakika 45 tunaanza tarawih. Bahati nzuri katika msikiti wetu tarawih sisi tunaswali kwenye msikiti wetu kiutaratibu, msikiti wa Maamur, rakaa 20. Narudia tena hapo, taratibu za msikiti wa Maamur, watu wanaswali rakaa 20, lakini hawakatazwi wengine wakiswali zile rakaa 8 ama 10 kuondoka. Sasa ni wajibu kwa maimamu hapa, na wakati nzuri wapo, ni wajibu maimamu wawe na vipimo vya kujua namna gani wanawakamatia hawa waumini wote, kwa sababu wote hawa ni wateja wetu. Nikisema lugha mbaya, lakini ndio ni tutakuwa tunaelewana vizuri. Kwa maana tumeweka utaratibu, ikianza na dakika 45 tutasali kwa rakaa 10 ama 8 mpaka na dakika 30, saa 3 na dakika 30, ili kuzibakisha tena 30 nyingine mpaka saa 4 kamili kwa ajili ya rakaa 10 zilizobaki. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo hakuna haja tena ya maneno maneno, sababu jana pametokea maneno maneno. Imam jana ndio kaanza, lakini kafanya fupi tu, watu wametoka huko zogo. Tekea, kwa sababu kuwa makini sana, kwa sababu unaweza ukaenda kubwata nje huko. Lazima uelewe shetani kashafungwa, we nani? Na milango ya moto ishafungwa. Sasa unapopiga kelele au uko ndani bado. Kwa hiyo tuwe makini sana kwamba utaratibu ni huu. Yoyote anayeswali katika msikiti wa Maamur aelewe, tunaanza saa 2:45 mpaka saa 3:30, rakaa 10 ziwe zimekamilika. Halafu tunaendelea kuswali rakaa 10 zilizobaki mpaka saa 4 kamili. Kwa nini tunafanya hivi? Tuna wahitaji wengi, kuna wagonjwa humu ndani. Kwa hiyo anayetaka kusoma juzu nzima kwa siku asali nyumbani tu, wala haina tabu. Na hiyo ndio asili, hatuna tabu. Lakini kisheria basi, ukiwa katika jamaa ya kimsikiti ni vyema ukawatazama watu wenye haja, na hii ni sunna, kwa sababu kesho kuamka asubuhi kwenda kazini ni fardhi. Huwezi kuboresha sunna ukaacha faradhi. Kwa hiyo lazima tuwe tunapima haya mambo. Maimamu tunawanasihi wapime hayo mambo, muda ni huo na hakuna kulalamika. Na ukiona hii ni nzito, unaenda nyumbani unaendelea, kwa sababu uzuri hapa sina swali rakaa 20. Ukisoma katika Tawdihul Ahkam katika sharh ya Bulughul Maram panaeleza ziko tarawih mpaka 30 na ni nafasi yako tu wewe kutoka na kufanya hili jambo. Kwa hiyo lakini katika utaratibu wa kimsikiti, halafu ndiyo elimu, sio kwamba tunafanya kwamba kwa kufikiri tu, ndio elimu inataka swala ya jamaa iwe baini wa baini, isiwe ndefu sana na isiwe fupi sana. Ndio maana tumeweka dakika 40 ama 30 za rakaa 10 10. Maana yake kila sala itakuwa ni rakaa, itakuwa ni dakika 5. Kwa hiyo katika dakika zile 5 zitutoshe. La, una mahaba unataka kuendelea, ukimaliza nenda nyumbani, piga mpaka swala, na hakuna jambo, utapata kheri tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.